Mtaa wa Kongowea, kaunti ya Mombasa, biashara ya chakula inaendelea. Wengi waliofika hapa ni wale wenye mapato kidogo. Ingawa biashara hii inaonekana imemfaidi sana, Anne John maarufu Mama Lao anahofia ataifunga kutokana na kuongezeka kwa gharama ya kuiendesha.
Bidhaa zangu mimi nilikuwa naziuza kwa bei ya mwananchi ambao ni bei nafuu, mtu anaweza afford, lakini kwa sasa vile tumepandisha vyakula, makastoma wametukimbia. Sasa yani kwa ufupi sisi biashara yetu imedorora kabisa.
Baadhi ya kina mama wanaojulikana kama mama ntilie mitaani wamelazimika kuacha biashara.
Upande huo wa biashara, kusema kweli sisi tumechoka, tunataka hata kufunga biashara. Na sijui itakuwaje kwa sababu sisi ndo kina mama, watu wengi sana wamefunga biashara na itaathiri familia kwa sababu sisi kama wafanyabiashara familia zetu zinatuhitaji, watoto wetu.
Wateja wamepungua na wale wanaofika kula chakula hawakosi la kusema.
Kitambo tulikuwa tunakula pilau ya 150 na inakutosha. Saizi ya 300 yenyewe haitoshi.
Hali ni ile ile kwa wanaojihusisha na utayarishaji wa vitafunio na mapochopocho vikiwemo viazi karai vinavyopendwa na wengi Mombasa. Biashara hii hutegemea sana mafuta ya kupikia na unga wa ngano, bidhaa ambazo zimepanda mno bei.
Kwa sasa ni ngumu, twajikakamua tu. Kenya ni yetu. Uchumi umekuwa mgumu sana, haswa kwa mafuta uto tunaumia. Biashara yangu viazi nilikuwa nauza shilingi 2 moja. Kulingana na uchumi wa mafuta tukaenda mpaka nikafika 4.10, 3.10, sasa nauza 1.5. Wateja kwa kweli wengi wanaelewa, kuna wengine hawaelewi.
Ni hali ambayo imewaacha wafanyabiashara kuililia serikali.
Serikali isipoingilia kati, hata mimi nitashindwa, nitafunga. Sababu kama uto nilikuwa nikinunua 2200 na kwa sasa hivi nanunua 5500. Hiyo ni tofauti kubwa sana kimaisha. Unga ngano imepanda, nilikuwa nikinunua packet na 120, sasa hivi nanunua packet na 160.
Pindi ifikapo jioni, wazee wengi na vijana ungewakuta katika maskani za kunywa kahawa au kupiga makopo ya uji wa ngano, ila hali sasa ni tofauti. Maskani nyingi zimefungwa na zilizosalia zimepandisha bei ili kukabiliana na ongezeko la gharama.
Kahawa special ino ama ndogo tulikuwa tukinunua kwa shilingi 10, lakini sasa kwa ajili ya gharama imepanda, vitu vimepanda, makaa imepanda, gasi imepanda, unakuta kahawa sasa tumepandishiwa imefika paka kwa shilingi 30, kubwa tunauziwa kwa shilingi 50. Je, tunasikitika sana kwa hii hali ilivyopanda, kwa sababu hata unaona wenyewe pia mashabiki wa kupenda huu utamu wa kahawa tumepungua kwa sasa.
Isaac Mawiu ni maarufu kwa kuandaa kahawa Kongowea Mombasa, ila kupanda kwa bei ya gasi, makaa na sukari kunayumbisha biashara yake.
Umeona biashara yetu imedhoofika kama unavyoona gesi sasa hii kutoka kwa shilingi 450 mpaka kwa 1400, ambayo sasa hii mwananchi kuhudumu kupata kitu kama hicho na kwa shida. Huwezi toa 1400 wakati unga sima ndani ya nyumba hakuna. Ukiangalia kwa upande wa makaa hivyo hivyo yamepanda kiasi chake. Ukija kwa bidhaa ya sukari, kwa tukinunua kilo moja 90, sasa hii sukari imekuja mpaka kwenye kilo moja ni 140 wengine, ambao ni sasa na unga sima. Sasa kiusisi hapo wahudumu wa kahawa ama kahawa special ama kahawa chungu ama tamu ama alikasusi tumeumia sana kikweli.
Gharama kubwa imesababisha wengi kula kulingana na wapatacho, ila sio wanachohitaji kujitosheleza, huku biashara zikiwa hatarini.
Tumeshuka kama unavyotambua hapo kwenye meza yangu sasa hivi kuna mabuli matatu ya kahawa, na awali kulikuwa na mabuli kama 10. Ikifika Ijumaa, Jumamosi tuweza ongeza hata mabuli 15, 20. Alkasusi hivyo hivyo. Hivyo serikali ituangalie sisi wananchi kikweli, yani tuwaumia.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.